Uchaguzi wa Agosti 9 ukiendelea kuwadia kila uchao, viongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza wakikita kambi katika kaunti ya Kwale kuwarai wakazi kuunga mkono azma yao ya kuingia Ikulu Agosti 9.
UDA, kazi ni kazi, Kenya isonge mbele.
Kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi anasema kuwa aliungana na naibu wa rais katika mrengo wa Kenya Kwanza kwa ajenda ya kuinua uchumi wa Kenya, akiwataka wakazi kuwaunga mkono ndiposa waweze kushinda uchaguzi huo kwa raundi ya kwanza.
Lakini uchumi wa Wakenya wote. Chama cha UDA kinalenga mambo ya uchumi, wanaita bottoms up kupitia kwa mfumo wao, na pia chama cha Ford Kenya kinalenga uchumi, kinasema haki na ukweli. Sasa tukasema badala ya sisi kutembea katika njia tofauti, tuje pamoja, tushikane mikono, tutembee bega kwa bega, ili tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu tushinde ushindi wa Wakenya kupitia kwa kura, ili tushinde hawa jamaa kwa round 1. Sema round 1. Round 1.
Mudavadi ameukashifu mrengo wa Azimio la Umoja akisema kuwa kinara wa ODM Raila Odinga ni mradi wa Rais Uhuru Kenyatta na kuwa Azimio la Umoja ni njama ya Rais Uhuru Kenyatta kumpendekeza Raila Odinga kwa Wakenya.
Kitandawili hiki kimeteguliwa hivi. Kwanza tumekuja kugundua kwamba mwenye Azimio sio mwingine bali ni Uhuru Kenyatta. Yeye ndio mwenye Azimio. Tumepata tena, tumeteguliwa kwamba kumbe Raila Amolo Odinga wa ODM, yeye tena tumegundua ni muradi. Ni muradi.
Naibu Rais amechukua fursa hiyo kusema kwamba taifa la Kenya halitakubali kupendekezewa viongozi, akisema kwamba Wakenya wamechanuka na kwamba watawachagua viongozi ambao watawafaa.
Ati Kwale mnawaambiaje? Ndio tunataka kusema kutoka Kwale hapa ya kwamba Wakenya wamechanuka, Wakenya wako chonjo na rada. Wale ambao watapata nafasi ya uongozi wa taifa letu la Kenya ni Wakenya hawa wataamua, na Mungu aliye juu mbinguni ndiye atawawezesha. Hatuwezi kukubali kuchagua kibaraka ya mtu yoyote.
Ruto akipigia debe mrengo wa Hustler Nation ameelezea baadhi ya mipango aliyo nayo katika sekta mbalimbali kama elimu, ajira na maendeleo atakayotekeleza atakapotoa uongozi mwakani.
Ajenda yetu namba 1 ni kupanga ajira ya watoto wetu wa Kenya ambao wamemaliza shule na hawana ajira. Tunaelewana? Ajenda yetu ya pili tunasema kazi ni kazi. Tunasema kazi ni nini? Tunasema kazi ni nini? Wewe mtu wa Kwale, wewe muungwana wa hapa Matuga, ujue ya kwamba ile biashara yako ndogo ni jukumu letu kupanga kama serikali biashara yako ndogo leo iwe biashara kubwa kesho.
Ni orodha ndefu, orodha nono ambayo naibu rais aliwafichulia wakazi wa eneo la Kwale akiwataka kumuunga mkono katika safari yake ya kuingia Ikulu tarehe 9 Agosti mwaka huu. Dennis Mwendwa, Undugu TV.